Unaitwa nani?
Najma Mange au Najma Official.
Unajisikiaje leo hii Yanga anakuja Manyara mara ya kwanza kabisa?
Yani mimi nimesikia furaha, nina amani na vibe la kutosha na wakaribisha Fountain Gate tunawapiga 5-0. Yani 5 alafu
Matarajio yako mnapiga tano?
5-0, yani 5-0, hiyo ni 5, yani kuwapa ofa. Lakini
Kwa nini unasema hivi?
kwa sababu yani ni timu, yani timu hiyo bado sana. Yani kwa Yanga bado sana. Yani kwa sisi wananchi timu yetu bado sana. Ndio maana tuna vibe la kutosha kwa sababu tunajua tunawaweza na hawatuwezi.
Wewe kwenu ni wapi?
Mimi kwetu ni Manyara Babati hapa.
Kwa nini umeamua kwenda kwa Yanga unaacha kuishangilia timu ya nyumbani?
Hapana, mimi siwezi, mimi timu yangu ni Yanga na naipenda Yanga African. Siwezi kwenda kwenye timu nyingine. Yani toka nilipozaliwa mpaka leo nashabikia Yanga African.
Mchezaji gani unatamani kumuona leo?
Yan, shemeji wa taifa Aziz Ki.
Kwa nini Aziz Ki?
Kwa sababu ni shemeji wa taifa ndio maana napenda kumuona leo. Yeah.
Labda Yanga wanakuja Manyara.
Ndio.
Fountain Gate wanazungumza sana, wanaamini wataifunga Yanga. Unaona kinakwenda kutokea hicho?
Hapana, hawawezi. Yani kuifunga Yanga hawawezi. Yani sisi Yanga tunajiamini, tumejipanga, tunajiweza. Ndio maana mpaka unavyotuona hapa tuna vibe lote, tumejipanga. Yani kiukweli Yanga tumejipanga. Leo tumechinja ng'ombe 3 na tunakesha siku 2 Manyara pale, Manyara B. Kwa tumejipanga. Kwa hiyo swala la kutufunga sisi ni uongo. Sio kula, sio kunywa, mpaka vibe, mpaka team, mpaka kila kitu tunaiweza. Kwa hiyo
Ulisikia Yanga anakuja Manyara, kwa kweli ulipokeaje?
mimi nilipokea kwa furaha sana. Yaani kwa furaha sana nilikuwa nalala naota yani hiyo siku ifike. Natamani. Yaani leo sijalala kabisa, nimeamka saa 12.
Saa 12.
Yaani yeah, kwanza saa 12 niko barabarani nasubiri Yanga ifike. Na mpaka sasa hivi niko bado naisubiri Yanga ifike.
Mnaelekea kumaliza mechi zenu. Mnaona mnaenda kuchukua ubingwa msimu huu?
Sisi ubingwa ni wetu, sio wa mtu. Yaani ubingwa ni wetu. Hamna mtu mwingine anayetuweza. Yaani ubingwa ni wa kwetu. Labda hao wengine hapana, ila sisi ubingwa ni wa kwetu. Yaani kombe tuko tumeliweka hapa. Kwa hiyo kombe ni letu.
Watani wenu wanaenda kucheza kesho kule Zanzibar. Unazungumziaje mchezo wa Simba watani wenu?
Wale hawana kitu, hawana jambo, hawana habari, wale wanapigwa 3-0.
3-0. Kwa nini unazungumza wale wanapoteza watani wenu wakati?
Kwa sababu hawajiwezi. Bado hawapo. Yaani hawajiwezi na hawatuwezi pia.
Sasa una vibe sana kama ambavyo umezungumza, ulikuwa unatamani kuiona Yanga ikija huku Manyara, na umezungumza hapo unatamani kumuona Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Lakini kwa upande wako unawaambia nini mashabiki wenzako wa Yanga?
Mimi nawakaribisha sana kwenye uwanja wetu wa Manyara, wakaribie kwa wingi, waje wachukue tiketi. Tunawapenda na tunawakaribisha sana Manyara. Wanatoka sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, Dodoma, Kondoa, wapi Magugu huko, kila fasi Arusha. Kwa tunawakaribisha sana Manyara, tunawapenda sana. Sisi ni watu wa watu, tunawakaribisha kwa upendo, na kama unaona kama upendo tunavyowachukulia, kila kitu, yani mtu ni hivi, aje na bakuli lake, kila kitu, pilipili,
Supu ipo.
supu ya kutosha, ng'ombe ni 3 baba.
Ishachinjwa. Supu hizo inaliwa maeneo gani hiyo?
Tayari. Manyara Rabi. Supu tunakula Manyara Rabi leo, kesho mpaka kesho kutwa, yani hizi siku mbili zote mpaka ya tatu tunakesha.
Labda wewe ushakata tiketi sasa mapema tu.
Nushakata sana. Hai.
Na umesema anakupa ngapi Fountain Gate?
5-0.
Anakupa 5-0. Haya, asante sana.
Haya, nashukuru pia.